Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Mimi naitwa Clay Clever T, the modern presenter, au sio mazee? Miongoni mwa story kubwa tulizonazo kwa siku hii hapa ya leo ni story ambayo inatoka kwa mwanetu Juma Jux. Juma Jux bwana akazungumza kuhusiana na ishu ya kwake tangu alipoachana na mwanadada Vanessa Mdee, lakini pia jinsi ambavyo yeye anaenjoy life baada ya kuwa nje ya mahusiano na Vanessa Mdee. By the time ya kumsikiliza Jux ambaye pia kafunguka, lakini pia kafurahi kitu kizuri kabisa ambacho Vanessa anaenjoy tangu achane naye.
Penda mtu lakini usifikie hatua kwamba ukiwa upo mimi kila kitu changu kimeharibika. No, kuna second chance ya maisha. Mfano ni mzuri, si tumeachana, mimi nilikuwa na mahusiano mengine, I was so happy, nilifurahi. Sasa hivi yeye mwenyewe ana furaha, inawezekana, si ndio? Pia inaweza kutokea na yeye akaenda ikatokea chochote. Vitu vinawezekana, maisha ndio vitu tunavyoviishi. Mimi sasa hivi siwezi kujilaumu eti kwa sababu, lakini siwezi nikasema kwamba da, yani bora tu nijiue au bora tu niache muziki. Kaka, tangu mwaka 2010 mashabiki zangu wote eti nisalende kwa sababu kaka. Kama sababu ni mapenzi siwezi kufanya hivyo kiukweli mimi binafsi, na simshauri mtu. Labda kuna sababu zingine, lakini kama ni mapenzi, mapenzi ni hapo tu, kwa sababu hata yule mtu ambaye unamfikiria akafanya hicho kitu, yeye mwenyewe ana mambo yake mengine tu. So si shauri dada zangu msifanye hivyo, washikaji msifanye hivyo. Tu focus kwenye maisha. Mapenzi yapo, penda wakati unapenda, heshimu ule muda, respect kile kitu. Kikipita akiwezekani kuwa sawa, piga moyo konde, endelea, mtu mwingine atakuja. She's happy now, she's happy. She's happy. Siwezi nikasema kwamba ana furaha na tunaona ana furaha, si ndio? Hicho ni kitu kikubwa sana. Mimi mwenyewe nina furaha na maisha ambayo yanaendelea. Kikubwa kama mimi nitasikitika kikiwa kitokea kitu kibaya zaidi, lakini kama kinaenda vitu vizuri, kila kitu kina furaha, ndio hivyo. Maisha inabidi yaende poa, unajua. Kwanza watu wakiwa na furaha hata chuki inapungua, si unajua?
Yo, baada ya mwanetu Juma Jux pia tuna story nyingine ambayo inahusiana na mapenzi zaidi, au sio mazee? So jiulize wewe pale unapozinguana na mpenzi wako, ni kitu gani ama ni action gani ambayo unachukua? Unaweza ukamnyang'anya kitu ambacho ulishawahi kumpa, hata kama ulishawahi kumpa figo, utataka urudishiwe figo yako. Basi na story ambayo inamhusu Nicole pamoja na Dr. Dre ambao pia wao wako kwenye mgogoro mkubwa wa kutarakiana, lakini pia kikubwa ambacho kinaleta fujo saizi ni issue nzima ya wao kuweza kugawana zile mali. Dr. Dre na aliyekuwa mke wake Nicole Young wanapitia magumu ya talaka na mchakato wa kugawana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1. Sasa taarifa mpya kutoka mtandao wa The Blast zinaripoti kwamba Nicole amegoma kukabidhi baadhi ya vitu vya Dre kutoka kwenye nyumba yao ya mjini Malibu, ikiwemo pikipiki na silaha yake. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, wawili hawa hawaishi pamoja tena na Nicole anaishi Malibu na Dre anaishi Brentwood. Hivyo wakati anahitaji kupata baadhi ya vitu vyake, Nicole amegoma. Dre na Nicole walitangaza kutalakiana mwezi Juni mwaka huu. Nicole anazitolea macho pesa za Dre ambazo zinafikia dola za Kimarekani bilioni 1, na kwa sasa anahitaji Dre amtangulizie dola milioni 1 wakati wakitatua masuala mengine. Baada ya stori hiyo, turuke mpaka kwa mwanetu R. Kelly ambaye tunafahamu yuko kifungoni mpaka dakika hii hapa, lakini mwanetu ameambulia kipigo kikali kutoka kwa mfungwa mwenzie huko gerezani. Pata time ya kusikiliza kipi kimehappen. Mwimbaji R. Kelly anaripotiwa kupigwa na mfungwa mwenzake wakiwa gerezani. Taarifa kutoka mtandao wa TMZ imeripoti kwamba mfungwa mmoja aliingia kwenye chumba cha Kelly na kuanza kumshushia kipigo kizito. Hii inadaiwa kuchochewa na maandamano ya wafuasi wa Kelly ambayo yanaendelea nje ya gereza hilo la Metropolitan mjini Chicago. Maandamano hayo yanadaiwa kuwakera wafungwa wengine, kwani wamekuwa wakifungiwa ndani kutokana na sababu za kiusalama. Kipigo hicho kinadaiwa kudumu kwa dakika chache na kwa sasa anapokea matibabu kutoka kwa daktari ambaye amesema hajaumia kwa kiasi kikubwa au kuvunjika mfupa wowote. Agwan agwan mwanetu, asante kwa kutupa time kupitia Top News ya WinWin TV. Mimi naitwa Clever T, time nyingine tukutane, lakini pia tukutane Instagram kule sisi tunaitwa WinWin Media underscore Africa, lakini subscribe YouTube channel ya kwetu ili tu pale Top News inapo drop na kuwa kwanza kucheki na hizi story, au sio mazee?